Kabisa nikushukuru wewe uliweza kufungua website hii, Mungu akubariki sana. Lakini pia ninakuomba usisahau kushare, usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau, kikubwa usisahau kushare ili kuweza kuwafikia watu wengi zaidi, kwa sababu lengo ni kuelimisha watu wote kwa ujumla, kila mtu ajue nafasi ya kile anachotakiwa kukifanya na katika mazingira gani anatakiwa kuwajibika katika hii dunia. Amina, Mungu akubariki sana. Sasa leo nataka tufundishane au tuelimishane juu ya nafasi ya mwanamke. Nafasi ya mwanamke. Unajua iko hivi, Mungu alipokuwa anatuumba kuna majukumu ambayo aligawa kila mtu kwa nafasi yake. Si kama tunaona? Na mahali popote ambapo hapana mgawanyo wa utendaji kazi baina ya mtu na mtu, hata kiserikali, hata kifamilia, mahali popote ambapo mpo watu wengi pasipokuwa na mgawanyo wa utendaji kazi wa kila mtu katika nafasi yake, uwezekano wa mahali hapo kugombana ni rahisi sana. Yaani uwezekano wa kutokea mahali hapo mgogoro ni rahisi sana. Kwa maana hiyo basi, hata Mungu baada ya kutuumba kila mtu kwa nafasi yake, kwa nafasi ya mwanamke, kwa nafasi ya mwanaume, aligawa majukumu na wajibu wa kila mtu kuwajibika katika nafasi yake. Lengo ni lipi? Lengo ni kumfanya kila mtu awe nafasi, kila mtu asimame kwenye nafasi yake na kila mtu awe kwenye nafasi yake, atimize majukumu yake. Kwa maana hiyo basi, mwanaume akitimiza majukumu yake, mwanamke naye akitimiza majukumu yake, yatatengeneza usawa wa kila mtu kuwa kwenye nafasi yake na maelewano kwa kadiri ya kila mtu kuwa kwenye nafasi yake. Sio kama tunaelewana? Sio kama tunaelewana? Kwa maana hiyo basi, leo hii naweza nikasema sasa ile hali ya leo hii kila mtu kutaka kuingia kwenye majukumu ya mtu mwingine, kila mtu anataka, mwanamke anataka kusimama kwenye nafasi ya mwanamume, mwanaume ya mke anataka kusimama kwenye nafasi fulani ambayo pengine haimfai ya mwanamke. Hiyo leo hii ndiyo inaweza ikawa ni chanzo na sababu ya ugomvi katika mazingira fulani ambayo hayana sababu za msingi. Labda nitoe mfano mwingine mwepesi ambao ni rahisi kuelewa. Leo hii tukizungumzia kwenye ngazi ya familia, sababu kubwa zinazopelekea wanandoa kugombana au familia kugombana, hasa nizungumzia wanandoa, moja kati ya sababu kuu inayopelekea wanandoa kugombana, ukiangalia kwa kina utakuja kugundua ni matokeo ya mmojawapo katika hao watu wawili kutaka kuingia kwenye nafasi ya mtu mwingine. Aidha, mwanaume kuna mazingira ambapo anashindwa kuwajibika sawa sawa na nafasi yake, ndiyo inapelekea mtu mwingine anakathirika au inapelekea kwenye ugomvi. Aidha, au mwanamke anashindwa kuwajibika kwenye nafasi yake kama mwanamke, mwisho wa siku inapelekea kushindwa kuelewana baina ya watu wawili. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba asilimia kubwa ugomvi wa wanandoa katikati ya familia ni matokeo ya mmojawapo kushindwa kuwajibika au kukaa kwenye nafasi yake katika kiwango kinachotakiwa. Sio kama tunaelewana? Kwa ndio maana leo nikasema sasa leo tujaribu kuangalia. Naweza nisizungumze vitu vyote kwa siku ya leo, tutaangalia next time, lakini leo nitajaribu kugusa baadhi ya vitu vichache. Alafu tutakuja kuangalia kipindi kingine, tutaangalia vitu vingine zaidi mdogo mdogo, wanasema Waswahili. Nikasema hivi, nafasi au majukumu ya mwanamke katika uumbaji. Au kwa kifupi unaweza kusema nafasi ya mwanamke. Leo tunazungumzia nafasi ya mwanamke, ingawa kila mtu ana nafasi yake, mwanaume ana nafasi yake na mwanamke ana nafasi yake. Sasa leo napenda sana kumgusa mwanamke kwa sababu matokeo ya kile kinachofanyika leo, mwanzilishi mkubwa ni nani? Ni mwanamke, ingawa yupo mwanaume. Au kwa lugha nyepesi naweza kusema hivi, leo hii adui anapotaka kufanya uharibifu mahali popote, anadili na nani? Na mwanamke. Ndio maana kuwa ni mtu wa kumzungumzia mwanamke mara kwa mara, kwa sababu uimara wa mwanamke kiroho na kiutendaji ndio uimara pia wa mwanaume. Sio kama tunaelewana? Haya, nikasema hivi, nafasi au majukumu ya mwanamke. Nikasema note kwa kuzingatia, lazima tukumbuke kwamba mwanamke alifanywa kuwa msaidizi wa mwanaume. Yaani hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa tukikumbuke. Kusudi na mpango wa Mungu kumfanya mwanamke ni amfanye mwanamke ili amsaidie Adamu, sawa, katika yale majukumu, anatumfanye mwanamke. Si kama tunaelewana? Kwa Mungu baada ya kufanya uumbaji wa kila kitu, kamuumba Adamu, kamuweka katikati ya bustani, aziendeshe bustani. Lakini mwisho wa siku akagundua kwamba huyu mwanaume bado kuna mapungufu, hajakamilika bado. Yamkini atakuwa alifikiria kwamba sasa kama huyu Adamu yuko peke yake, kuna mazingira ambapo anaweza kahitaji kumtuma mtu kitu. Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba Mungu wakati anamuumba mwanamke, alimuumba mwanamke kama msaidizi wa mwanaume. Si kama tunaelewana? Kwa uumbaji wa Mungu kwa mwanamke, mpango ilikuwa ni mwanamke awe msaidizi wa mwanaume. Nikaandika point nikasema hivi, mwanamke ni msimamizi au ni msukuma maono ya mwanaume. Si kama tunaelewana vizuri hicho kitu. Yaani moja kitu ambacho mwanamke anatakiwa kujua kwenye maisha yake, mwanamke ulifanyika kuwa msaidizi wa nani? Wa mwanaume. Kwa lugha nyepesi ni kwamba mwanamke ni msukuma maono ya nani? Ya mwanaume. Si kama tunaona vizuri. Yaani kwa lugha naweza kusema hivi. Kwa mfano kama mwanamume anapokuwa na kuoa, kuna kitu ambacho unatakiwa ukizingatie kwenye maisha yako. Ukishindwa ukizingatia hichi kitu, ndio mwisho wa siku mwanamke anakuja kuolewa ndani ya ndoa, anataka mwisho wa siku yeye ndiye aanze kupanga. Mwanamke anataka ingia kwenye ndoa, mwisho wa siku anataka yeye awe na control juu ya ile nyumba. Kwa mimi ninavyotambua, kiumbaji si sahihi. Kwa sababu Mungu wakati anatuumba kila mtu alimpa majukumu yake. Ukisoma Biblia inaeleza vitu vingi sana. Mwanamke na mtini wanawake tini za waume zenu. Kwa tafsiri, yani kila mtu alimpa wajibu katika nafasi yake. Kwa mwanamke kitu ambacho unatakiwa ukijua unapokuwa unaolewa, lazima ujue kwamba ninaolewa ni kama mtimiza maono ya mwanaume. Na ndio maana mwisho wa siku mwanamke unapoenda kuolewa, lazima cha kwanza ujue kwamba huyu mtu nayeolewa katika maisha yake ana plani kitu gani. Mimi naamini hata kama unaolewa, kitu cha kwanza lazima utamuuliza mwanaume. Labda katika maisha yetu una plani kitu gani? Unataka ufanye kitu gani? Unataka tufike wapi? Si ndio maana yake? Baada ya huyo mwanaume kukupa mwongozo, ndipo hapo sasa ndipo nawe unapoanzia. Okay, huyu mwanaume ana plani za kufanya hiki na hiki na hiki na hiki. Kama kuna mahali ambapo unahisi unaweza ukatoa comment au kashauri, ili lengo, kwa sababu mnakuwa tayari mshaingia kwenye safari moja. Unaweza ukatoa comment kwamba wapi tunatakiwa tufike, kipi kiongezeke, kipi kipungue, ili kufanya kitu kiwe bora zaidi. Unaweza kutoa mawazo. Kwa mwisho wa siku ukishapata zile strategies, ule mkakati wa stakabadhi ya maisha mnakokwenda, jukumu la mwanamke ni kuhakikisha kile kilichoelezwa na mtu wake, mume wake, kuhakikisha kile kitu kinatimizwa. Yaani sio mwanamke ungie ndani ya ndoa uanze kusema kwamba mimi hiki sikitaki, mimi hiki sikitaki. Tayari inakuwa ishaanza kutengeneza lugha nyingine. Kwa mwanamke ni jukumu lako kuhakikisha mwanaume wako anatimiza kile anachotakiwa kukitimiza, sawa sana vile alivyokushirikisha. Sio kama tunaelewana? Sawa sana jinsi alivyokushirikisha. Kwa jukumu la mwanamke ni kumsaidia mwanaume kutimiza ndoto zake. Na maana mwanamke anapokuwa anaolewa, anaingia kwenye njozi za mwanaume. Na akishaingia kwenye njozi za mwanaume, anaingia kupambana kuhakikisha zile njozi zilizoshirikishwa zinafanikiwa. Na sio kwanza kuingiza strategies zake. Yaani hapo sasa inakuwa kama vile tena zimekuwa nyumba mbili sasa. Na ndio maana maandiko yanasema mwanamke ni nani? Mwanaume ni kichwa.
Sio kama unaelewana? Yeye ndiyo mtoa ramani ya familia yake. Yeye ndiyo mtoa, yani kwa kifupi ni kwamba mwanamke unapokuwa unaingia mahali, amini unaolewa, unaingia kwenye ndoto za mwanaume. Hauji na ndoto zako. Unaingia kwenye ndoto za nani? Za mwanaume. Je, swala la mwanamke kumuongoza mwanaume, maandiko yanasemaje? Je, ni sahihi mwanamke kumuongoza mwanaume au kuwa kiongozi? Nikasema hivi, kila kilichoandikwa kwenye maandiko kiliandikwa au kuagizwa ili kumlinda mwamini. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kila kilichoandikwa kwenye maandiko kilikuwa na sababu za kuandika. Ndio maana nimetoa ufafanuzi mwanzo kwamba Mungu wakati anafanya uumbaji kila mtu alimpa majukumu yake. Na kama alimpa kila mtu majukumu yake, tafsiri yake ni kwamba katika hayo majukumu kuna maagizo katika hayo majukumu. Lengo ni kumlinda nini? Mkristo. Kwa kila kilichoagizwa kwenye maandiko, haijalishi kwamba hakina uwezo wa kuwapo. Na kwa sababu Mungu alipokuwa anatengeneza uumbaji, lengo hakutaka iwepo kitu kinaitwa vurugu, kila mtu kugombana na mwenzake. Lengo lilikuwa ni kwamba kila mtu amani ifanyike juu ya nani? Juu ya mwenzake. Kwa mwisho wa siku akatengeneza mgawanyo wa kila mtu majukumu kwa nafasi yake. Ndio maana hapa nikasema hivi, kila kilichoandikwa kwenye maandiko kiliandikwa au kuagizwa kwa lengo la kumlinda mwamini. Mwanamke usigombane na mwanaume kwa sababu ya nafasi. Mwanaume usigombane na mwanamke kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya nafasi. Kwa kila mtu asimame kwenye position yake. Kwa lugha nyepesi ni kwamba matokeo ya leo mwanamke kutaka kusimama kwenye nafasi ya mwanaume inaweza kuwa sio sawa. Inaweza sio sawa. Matokeo ya leo mwanamume kutaka kusimama kwenye nafasi ya mwanamke inaweza sio nini? Sio sawa. Kwa sababu Mungu alipokuwa anagawa hizi, anapogawa haya majukumu alikuwa na sababu. Na matokeo ya kutokuishi katika yale maagizo ya Mungu au kutokutambua zile sababu, kupuuzia zile sababu za Mungu kuagiza, mwisho wa siku zinatupelekea kwenye kugombana tu. Yaani amini usiamini mimi ninachokuelekeza. Yale yaliyoagizwa kwenye maandiko ni yamethibitika. Na wakati wanaandika hivi vitu, naamini walioandika waliandika wakiwa wamethibitika. Wamethibitisha hayo mambo. Kwa leo ukitaka kujaribu kutaka kwenda tofauti na maandiko, kuna mahali tu lazima kuna jambo tofauti lazima lizaliwe. Na hilo jambo mwisho wake inakuwa ni machukizo mbele za Mungu. Lazima. Na tunaendelea. Nikasema hivi, kwa mujibu wa maandiko, mwanamke hakufanywa ili aongoze. Mwanamke alifanywa ili asaidie. Ndio kitu nilichozungumza hapo juu. Kwa mapenzi ya Mungu kumuumba mwanaume, mwanaume awe kama kichwa, mwanamke amsaidie huyu mwanaume kuhakikisha kinatimizwa kilicho. Haimaanishi kwamba mwanamke hawezi kuongoza. Ndio maana nimesema hivi, kila Mungu alichokiagiza aliagiza kwa sababu anaweza kaongoza, lakini hatima ya uongozi ya mwingine inaweza kaishia mashimoni au kaishia kwenye kutenda dhambi. Kwa uwepo wa mgawanyo wa majukumu unamlinda kila mtu kusimama kwenye nafasi yake. Na mimi tutaelewana. Nikasema kwa mujibu wa maandiko, mwanamke hakufanywa ili aongoze, mwanamke alifanywa ili asaidie. Kuna mtu mmoja nilimwambia hivi, hivi wewe ushawahi kukaa ukajiuliza hii 50 to 50 ilitokea wapi? Yaani ushawahi kukaa ukajiuliza kwamba hii 50 kwa 50 kati ya mwanaume na mwanamke ilitokea wapi? Labda kama mimi ndio sikuelewa hiyo 50 50 kuna maana gani? Kwa sababu ukiangalia hii 50 kwa 50, mimi nina uhakika wa kutosha huu mpango utakuwa ulizaliwa kuzimu. Na lengo la huu mpango kuzaliwa kuzimu, kwa sababu adui anachokifanya katika ulimwengu wa leo ni kuvidhalisha vitu ulimwenguni ambavyo mwisho wa siku vinatengeneza chuki baina ya mwanadamu na Mungu. Yaani kuzalisha vitu kwa mwanadamu ambavyo vitatengeneza kufuru au utengano kati ya mwanadamu na nani? Na Mungu. Kwa ufalme wa giza au mpinga Kristo leo anapambana kutuingiza kwenye system ambayo yani automatic kwa kupitia matendo yetu na kuishi kwetu tutafarakana nani? Na Mungu. Alafu mwisho wa siku tutajikuta tumefarakana na Mungu pasipo sisi wenyewe kujitambua.
Ukiangalia hii 50 kwa 50, mimi nikiwa nikifikiria msingi wa 50 to 50 ilianzishwa katika ufalme wa giza. Nilisema mwanzo, adui anapotaka kuharibu mahali popote, shetani akitaka kuharibu mahali popote, ni lazima adili na mwanamke, kwa sababu mwanaume hawezi kufanya kitu chochote pasipo mwanamke. Yaani nguvu ya mwanaume kwa lugha nyepesi ni nani? Ni mwanamke. Kwa adui akitaka kuharibu mahali popote lazima adili na nani? Na mwanamke. Aligundua akimpa nafasi mwanamke nguvu, kwa sababu hakuna mtu ambaye atasema kwamba shika bilioni hii 10 kajipongeze, utaanza kusema mimi siitaki. Na inawezekana katika ulimwengu wa kawaida, katika hali ya kawaida, mwanamke nayo nafasi ambayo mwanaume yupo anatamani naye angekaa. Kwa adui aligundua kwamba nikimpa nafasi mwanamke, nikisema mwanamke uwe sawa na mwanaume, hawezi kufanya nini? Hawezi kukataa. Ukiangalia kwenye bustani, Hawa ndiye aliyeagizwa, aliyeambiwa ni shetani. Je, hautaki kuwa kama Mungu? Mkitumia matunda haya mtafanana nani? Na Mungu. Kwa msingi wa Adam kuingia kwenye mtego ulianzishwa na nani? Na mwanamke. Kwa hicho kitu mpaka leo kipo. Yaani shetani akitaka kufanya uharibifu popote, ni lazima kwanza adili na mwanamke, anampa nguvu mwanamke ya kwenda kufanya nini? Uharibifu. Huwa naongea mimi kila siku. Sababu ya leo zinaa kutawala na kusumbua kila kona ni kwa sababu ya mwanamke. Adui alitafuta namna ya kumfanya mwanamke au katika hali ambayo automatic mwanaume hawezi kufanya, kujizuia kumtongoza. Kwa hiyo utakuta wanawake wanavaa suruali, wanavaa vimini, na mwanamke mwisho wa siku mwanaume anashindwa kujizuia. Kwa plani yote ilikuwa nini? Ufalme wa giza, kuanzisha mini, kuanzisha sima suruali, kuanzisha vitu gani? Lengo ni anadili na nani? Na mwanaume. Lengo si kudili na mwanamke. Na mwanaume huyu ndiye kichwa. Kimaagizo, kimaandiko, Mungu amempa nafasi ya kuwa kichwa. Sasa hiki kichwa tutakishusha vipi na kukidondosha? Lazima shetani adili na nani? Na mwanamke, ambaye hicho kichwa kinamwangalia pia nani? Mwanamke. Kwa plani ya 50 to 50, msingi wake ni kuzimu, kwa taarifa yako nakwambia. Kwa kadri leo ulimwengu tunavyoipa nafasi hii 50 to 50, tunavyozidi kumpa nafasi mwanamke, ndivyo katika ulimwengu wa roho tunagombana nani? Na Mungu. Kwa sababu Mungu alipokuwa anagawa haya majukumu alikuwa na sababu za msingi. Na ukifuatilia mwisho wa siku, sababu ile hali ya kumpa nafasi mwanamke madaraka na nguvu katika jamii, kuna mazingira ya mwisho wa siku tunakuja kujikuta tunazidi kupotea. Si kwa mwanamke anatupoteza, kwa sababu by nature Mungu alivyotuumba kuna maarifa na nguvu ya utawala ambayo aliweka ndani ya mwanaume. Kuna nguvu ambayo aliiweka ndani ya nani? Ya mwanaume. Hiyo nguvu haipo kwa mwanamke. Kuna utashi ambao Mungu kwa kadri ya kiwango cha mwanaume kumpa ukichwa, kuna utashi ambao mwanaume anao kuliko mwanamke. Kwa kitendo cha kumpa nafasi mwanamke, kwa lugha nyepesi, ni rahisi pia kulidondosha taifa. Haya, tuendelee, tutaelewana tu mdogo mdogo. Mungu alipomfanya mwanamke, hakumfanya mwanamke ili aje kuongoza, ni kusaidia. Sasa naomba nitoe ufafanuzi huu afu nimalize. Tutaendelea kwa wakati mwingine. Nafasi no, sababu ya ulimwengu au kuzimu kumpa nguvu au nafasi mwanamke. Hicho ndio kitu ambacho pia tunataka tukijue. Yaani lazima ukitambue. Nikasema sababu ya kwanza ni kumfanya mwanadamu afarakane na Mungu, awe adui wa Mungu. Kwa sababu hiyo ufalme wa giza, nimesema awali, ukifuatilia sana sheria ambazo zinatungwa katika ulimwengu huu, ambazo zinaenda kinyume na maandiko na imani, msingi wake ni kuzimu. Leo tunaona kuna sheria ambayo inasema kwamba mwanaume na mwanamke ni sawa 50 to 50. Hakuna kitu kama hicho. Ukifuatilia msingi wa hii sheria ilitokea wapi, hauwezi kuwa na majibu. Yaani hakuna ushahidi wote ambao kwamba Mungu yupo katikati yake. Ukifuatilia sheria ambayo leo inazalishwa kwa habari ya ushoga, mwanaume na mwanaume waoane au mwanamke na mwanamke waoane, ukifuatilia msingi wa hii sheria ni kuzimu. Hakuna ushahidi wote wa kimungu ndani yake.
Ukifuatilia, yani kitu chochote kinapozaliwa katika ulimwengu wa leo, ukikuta kina, yani kuna namna kinapingana na Mungu. Leo hii swala la wanawake kuvaa suruali wamehalalisha, wanasema ni jambo la kawaida, ni sahihi. Lakini nikisema anza kufuatilia hizo suruali zilitokea wapi, nakupa nafasi mwenyewe, anza kufuatilia. Ni lazima msingi wake hautakuja kupata msingi ambao ndani yake kuna sura ya Mungu, hakuna. Kwa sababu ya mambo yote haya kuanzishwa na yanapotaka kuanza kupitishwa, na kuna wakati fulani wanafesi viongozi wa nchi ili kuruhusu mambo yawepo. Lengo ni kwamba wanajaribu kugombana taifa au dunia ielekee katika msingi wa kishetani. Na lengo la kwamba msingi taifa lielekee kwenye msingi wa kishetani, lengo ni ufarakane na Mungu. Kwa sababu kazi ya shetani ni anapigana huyu mwanadamu tunamdhoofisha vipi, tumfarakanishe vipi na Mungu. Kwa hiyo ndiyo sababu kuu ya sheria zote kufuatilia hazina msingi. Msingi wake ni kuzimu. Lengo ni kufarakanisha mwanadamu na Mungu. Kwa sababu hiyo ndiyo plani kuu ya shetani. Unaweza kusema hivi, yaani sababu ya ulimwengu au kuzimu kumpa nguvu mwanamke ni moja pia ya sababu. Moja kati ya sababu hiyo pia ni kwamba ni kumfanya mwanadamu afarakane na Mungu au adui Mungu. Kwa lugha nyepesi, kwa tafsiri nyepesi, kama taifa, kwa kadri ya kiwango tunavyozidi kumpa nguvu mwanamke kwenye utawala, sio tunaelewana? Kwenye nini? Kwenye utawala. Tafsiri yake ni kwamba nafasi ya adui kuvamia hilo taifa ni kubwa mno. Yaani nafasi ya hilo taifa kuwa hatarini ni kubwa mno. Kwa sababu nimesema hivi, tukumbuke kwamba nimesema hivi, adui anapotaka kufanya uharibifu mahali popote anatumia mwanamke. Na ndio maana watu wanasema kwamba unajua wanawake makanisani wanalipuka sana pepo. Sio wanafanya nini? Kwa sababu adui anashughulika sana na mwanamke ili kumwangusha mwanaume ambaye ndio amepewa mamlaka kama kichwa. Kwa kadri tunavyozidi kumpa nguvu mwanamke, kwa kadri tunavyozidi kumpa nguvu mwanamke ndani ya taifa, ndivyo tunavyoliweka taifa hatarini kwa kiasi kikubwa. Yaani amini usiniamini, amini usiniamini, ndivyo ilivyo. Kwa sababu tunavyozidi kumpa nafasi mwanamke, kwanza kimaandiko tunavunja katiba ya Mungu. Ukifuatilia, yani naweza nikafafanulia vitu vingi sana, inawezekana unaweza usinielewe. Inawezekana usiweze usinielewe. Leo hii yule mwanamke amepewa mamlaka, sio mamlaka. Hivi wewe unafikiri kwa familia yake kama mwanamke ana nafasi kama ya mwanaume, mwanaume wake yupo kwenye nafasi gani? Utaniambia kwamba anatii kwa mume wake. Je, nafasi ya huyu mwanamke kuingia kwenye dhambi ya dharau, kwenye dhambi ya upoto, yani ana nafasi ya kuingia kwenye dhambi ya shetani, kwenye mtego wa shetani ya dharau kwa kiasi gani? Unakuta nafasi nini? Nafasi ni kubwa. Kwa kadri tunavyozidi kumpa nguvu mwanamke, ndivyo kiwango cha uhatarishi wa taifa au kanisa kinazidi kuongezeka. Jaribu kuimagine leo hii ni wapi ambapo mwanaume alianguka pasipokuwa na mwanamke au pasipokuwa na usababisho wa mwanamke. Naweza kufafanulia vitu vingi sana, sema natumia muda mwingi kuvichanganua, unaweza kutumia mwenyewe akili ya kuchanganua mwenyewe binafsi. Leo hii mwanaume anaweza katongoza mwanamke bila kupenda, ile kwa sababu mwanamke amesababisha. Yaani mahali popote nguvu ya shetani akitaka kutekeleza jambo, anaanza kucheza na mwanamke angali wakati anamtaka ni mwanaume. Na haya, nikaingia kwenye point ya pili hii kwamba mpango na kusudi la ulimwengu kumpa nguvu mwanamke, yani 50 to 50, ilikuwa ni kupingana na utaratibu wa Mungu, ili kusudi kila mtu atakayekubali kuingia kwenye wazo hilo automatic naye awe adui wa Mungu. Kwa mipango yote, plani zote za 50 kwa 50 kwa mwanamke, na yeye mwanamke pasipo kujitambua anafikiri na yeye kupewa nafasi ya kuwa na nguvu kama mwanamke, kama mwanaume ni sahihi.
Kumbe lengo la adui, anacheza na akili ya mwanamke ili mwanamke aingie kufitinikana, yani kugombana na Mungu kwa kutafuta nafasi ambayo hakutakiwa kukaa au hatakiwi kukaa. Na kwa sisi ulimwengu au taifa, wakati taifa linavyozidi kuridhia baadhi ya mambo, baadhi ya sheria, ndivyo kiwango cha kumkaribisha shetani ndani ya taifa kinazidi kuongezeka. Leo katika taifa letu la Tanzania kuna vitu si vya kuvikubali. Haijalishi mataifa mengine yamekubali kiasi gani. Kwa sababu pia tunaufahamu wao waliamua wakiwa na ufahamu wao, kama ulikuwa ni mdogo ni kwa kiwango hicho hicho udogo wao. Sasa kwa nini sisi tuingie kwenye mawazo ya adui angali na sisi tuna ufahamu wa kuamua? Kwa kama taifa, si kila sheria ya kuridhia, sio kila sheria ya kuingia kwenye hiyo kanuni. Hatutatoa misaada. Kwani wewe nyumbani kwako unaishije? Unaishi kwa kumtegemea jirani? Kwa ni lazima kama taifa au kanisa, ni lazima tujue ni kitu gani, ni wapi pa kusimamia, kwa sababu Mungu pia alitupa ufahamu na utashi. Kwa ndani ya kanisa, ndani ya taifa, si kila sheria za kudhilidhia, kwa sababu kadri tunavyozidi kudhilidhia sheria kwa sababu ya matakwa na tamaa zetu binafsi, ndivyo tunavyozidi kutengana na kufarakana na Mungu. Na tukumbuke kwamba taifa linapofarakana na Mungu, tafsiri yake ni kwamba adui anatawala. Tunampa nafasi adui, na tukimpa nafasi adui, mwisho wa siku kanisa haliwezi kuwa na nguvu juu ya taifa. Si kama tunaelewana vizuri? Kwa mpango wa adui kuingiza baadhi ya sheria ambazo ukiangalia kwa akili ya kawaida tu ni zinakufuru. Lengo lake ni kumtaka binadamu huyu mwanadamu awe kinyume cha Mungu au awe mali yake. Na tafsiri ya Mungu akikasirika atafanya nini sasa juu ya taifa? Matokeo yake. Wanawake lazima mkubali kukaa kwenye nafasi zenu. Lazima mwanamke ukubali kukaa kwenye nafasi nini? Kwenye nafasi yako. Hivyo ndivyo Mungu alivyokuumba na ndivyo hivyo unavyokamilisha kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Ila ukianza kutaka kukaa kwenye nafasi ambayo Mungu hakukuagiza, unaweza kukaa kwenye hiyo nafasi ukajiona uko sahihi, lakini huwezi ukajua ni katika mangapi yanaathirika au yanaharibika, au utendaji fulani unashindwa kwenda katika mapenzi ya Mungu sawa sawa. Kwa sababu nimesema hivi, kuna utashi ambao mwanaume anao mwanamke hana. Yaani kuna uwezo ambao mwanaume anao mwanamke nini? Mwanamke hana. Mwanamke hana. Yaani kuna vitu ukianza kufikiria hata katika maisha ya kawaida, kuna vitu ambavyo mwanaume kuna maana anaweza kupita, mwanamke hawezi kupita. Kuna mahali ambapo mwanaume hawezi kudanganyika, mwanamke anaweza kudanganyika. Yaani tuna nature ambayo Mungu alivyotuumba, kuna vitu tulitofautishwa kati ya mwanamke na mwanaume. Na hizo ngazi za utawala Mungu alizigawa akiwa anajua kwa mwanaume kuna kitu gani na kwa mwanamke kuna kitu gani. Kwa kadri tunavyozidi kumpa nguvu mwanamke, tujue taifa pia linakuwa hatarini. Kama ni kanisa, tujue kiwango cha kanisa kupotea kipo hatarini. Haimaanishi kwamba mwanamke anaweza kupoteza taifa, ila kiwango cha huyu mwanamke kuvamiwa na ibilisi au kurubuniwa kama Hawa ni kikubwa kuliko mwanamume. Leo hii kuna mazingira makanisa yanapasuka, makanisa yanaharibika. Ukianza kufuatilia, kuna makanisa ambayo unakuta chanzo ni mwanamke. Yamkini mwanamke alipewa nguvu, mwisho wa siku mwanamke kama kuishi kutaka kuwa kama mwanaume, mwisho wa siku vikazaliwa vitu vingine. Au nyuma yule mchungaji naye alibu kanisa, nguvu yake ipo mwanamke. Yaani kwa msingi na uharibifu wa mahali popote, asilimia kubwa nguvu inakuwa ya mwanamke, hata kama ni mwanaume anafanya. Kwa ni lazima tujue, tulinde usalama wa taifa. Ni lazima kila mtu akubali kukaa kwenye position yake. Hapo tunavyokaa kwenye kila mtu kwenye position yake, hapo ndipo tunamtukuza Mungu, si vinginevyo. Tunapoanza kutaka kung'ang'aniana kuingia kwenye nafasi ambazo sio za kwetu, mwisho wa siku tunagombana na Mungu, tunafarakana na Mungu. Lakini pia kitu kingine ambacho tunatakiwa kujua kama Watanzania, kama dunia, kama taifa, Kenya, Uganda, whatever, kanisa au ulimwengu upo kwenye mtego Wa kutawaliwa na mpinga Kristo kwa kiasi kikubwa mno kupitia kitu kinaitwa utandawazi. Ndicho kitu pia nataka tukumbushane. Yaani ulimwengu wa leo tupo kwenye mtego vibaya mno. Kuna vitu ambavyo leo hivi vinaanzishwa, tunafurahia na kuchekelea, lakini the way jinsi tunavyozidi kwenda, yani mpinga Kristo anakuja kwa njia rafiki mno ambayo huwezi ukaitegemea. Kwa kadri tunavyozidi kuishi kwenye mfumo wa utandawazi, tunaletewa vitu tunapiga makofi, tunaletea hiki tunapiga makofi. Matokeo ya vitu tunavyovipokea, tusipokuwa na utashi wa kupambanua kipi ni sahihi kwetu, kipi hakitufai, tutakuja kuingia kwenye mtego wa ibilisi pasipo kujijua. Kwa kama kanisa tunatakiwa tumuombe Mungu kwa kiwango kikubwa. Kama taifa tunatakiwa tumuombe Mungu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu siku zinavyozidi kwenda ndivyo hatari na balaa zinazidi kuongezeka. Yaani kama ni Mkristo, omba sasa kuliko mwanzo, kwa sababu tupo nyakati za mwisho, kwa sababu tupo kipindi cha mwisho. Mungu akubariki sana uliyenisikiliza. Ninaamini umebarikiwa, ninaamini kuna mahali utavuka. Neno la Mungu linapokuwa linakuja kwako, jifunze kulitendea kazi. Ukaidi hauwezi kukusaidia chochote, wala tamaa zako za mwili haziwezi kukusaidia chochote, kwa sababu mwisho wa siku bado utakufa tu. Kwa ni lazima tukubali kuishi kwenye mapenzi ya Mungu, kwa sababu hiyo ndiyo njia pekee na nafasi pekee ya sisi kwenda kwa Mungu.